Kuna mtu kauliza swali hapa akasema hivi kwamba je, naruhusiwa kuendelea kumfukuzia ex wangu baada ya kuachana naye? Inawezekana ni swala ambalo kweli limekuwa linakutesa muda mrefu na ni mtu ambaye unatamani baada ya kuachana na ex wako bado uzidi kumfukuzia, uzidi kumwandama, uzidi kufuatilia maisha yake, uzidi muda mwingine kumwambia kwa nini ulikuwa na huyu, ulikuwa naye kwa sababu gani? Mbona tulikuwa wapenzi, nilikuwa nakupa kila kitu, lakini mbona leo umeshaondoka kwenye maisha na mpaka sasa hivi umempata mwingine na wakati sijakufanyia kitu kibaya. Au inawezekana muda mwingine unatamani watumie ndugu, uende kwao, uongee nao, labda watakusaidia, wajue sababu kwa nini aliondoka. Au inawezekana imefikia hatua kwamba unatamani kwa nini nisichukue hatua hata nikafika, nikapata nafasi, nikazungumza naye, nikamuuliza vizuri kinagaubaga ili tujue tunafanyaje, tunaondoa hili tatizo. Lakini hayo yote imetokea kwamba hajakupa nafasi kabisa. Yaani unajaribu kila namna. Au muda mwingine hata akikupa nafasi, basi matokeo ya ile nafasi uliyoipata yanakuwa sio mazuri, kwa sababu baada ya kufikia mwafaka mnaanzisha ugomvi tena, mnaanzisha marumbano tena, na mnajikuta mwisho wa mwisho mnarudi kule kule na mnazidi kuchukiana zaidi. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kama ulikuwa na lengo la kuanza kumfukuzia ex wako baada ya kuachana, bora achana nalo mara moja, kwa sababu hilo litazidi kushusha thamani, kukuona mtu dhaifu, kukuonesha mtu ambaye bado una uhitaji mkubwa kwake na wewe huwezi ukaishi bila yeye. Sasa ukiwa na unaishi kwa mtu kwamba unahisi kwamba huwezi ukaishi bila yeye, ina maana atakachokifanya yeye ni kukuumiza, kukutesa na kuendesha maisha yako, kwa sababu anajiona wewe yeye ni wa thamani na chochote anachokihitaji kwenye maisha anahisi wewe hauna haki juu yake, bali yeye ana haki juu yako na ana uwezo wa kuamuru jambo lolote kwenye maisha. Ndio maana nataka nikwambie kwamba inapofikia hatua hiyo, acha mara moja kumfukuzia ex wako. Acha mara moja kumpigia simu. Acha mara moja kumtumia message. Acha mara moja kufuatilia kupitia ndugu, jamaa, marafiki. Acha mara moja kumfuata hata kwenye mitandao ya kijamii. Acha mara moja kufanya kila chochote ili mradi umvute, umweke kwenye maisha yako. Inawezekana maisha yako kweli ni ya upweke, ni kweli umechanganyikiwa kwa ajili yako, ni kweli yake. Muda mwingine imefikia hatua unahisi huwezi ukaishi, huwezi ukawa mwenye furaha hapa duniani bila yeye, kwa sababu ya chemistry mlioitengeneza, maneno mliokuwa mnayashare, vitu mliokuwa mnavizungumza, mipango mliokuwa mnayapanga, kweli vilikuwa ni vizuri. Na mimi najua kweli unapokuwa na mpenzi wako kuna mambo mengi mnaongea, mnazungumza, mnashare ambayo yanatengeneza ile bond na chemistry. Ni vizuri sana, lakini hayo yote yule upande wa pili ameshayaona, yale yote ni matope. Ameshayaona yote hayafai, hayana thamani na hayana namna yoyote ya kuweza kubadilisha hali yoyote inayoendelea kwa sasa. Kwa wewe kuendelea kumlazimisha, kumbembeleza, kumfatafata haitokusaidia chochote. Ndio maana nakushauri, yawezekana umeniomba ushauri na unataka uendelee upuuze ushauri, uendelee kufanya hivyo. Au yawezekana umesikiliza video zangu na unatamani, huyu ananidanganya bana, ngoja nijaribu tena. Lakini kadri unavovuka no contact, unaharibu no contact, unaanza kumtafuta, kumfukuzia, ndio unazidi kujichelewesha. Maisha yako hapa duniani, usifanye vitu kwa kujichelewesha. Fanya vitu upate matokeo ya haraka ili maisha mengine yaendelee. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.